Hi guys, praise God. I'm Pastor Nancy Official na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama vile mumenikimbiza pale kwa comment section, nikuje niangalie msichana wangu anaitwa Bella. Ndio nimekaa sana nikasema we, nitaanza kukaa kuwe kubaya. Sasa ndio nimekuja kumuona na nikasema nilikuwa nimenunua matunda na vitu zingine hapa, lakini nikaona wacha niongeze unga. Unajua mama akienda kwa msichana lazima angalie watoto kama hata akikula ugali wasikie mama amekuja.
Handkerchief.
So niko hapa na Mungu ni mwema, nataka niende nione vile yako na ni mwaminifu. So nilikuwa nataka habari yako, nisaidie na
Nzuri. Ngapi?
unga mbili. Ipaki vizuri juu ya hiyo matunda.
Ama unipee bag ingine.
Wekela tu hapo.
Ekelea tu hapo.
Nataka uko na nini ingine?
Sukari
Niwekee sukari kilo 1. Na niwekee mchele. Mchele uko na gani?
ya 160 na 130.
Niwekee ya what?
160, hiyo ni kilo moja.
160.
Eh, chukua niwekee hapo. Ya nini?
I think hizo juu kuna vitu zingine hapa hizo ni kama zitasaidia mahali.
Yeah.
Ni vile huwezi ukaenda kwa mtoto bila kitu.
Na nini Ringos za, uko na Ringos?
Niko na utu tu snacks. Tu watoto.
Twa watoto kuna
Twa Jaden.
hizo ziko sawa.
Iko sawa.
Sasa ni pesa ngapi?
300 plus 70 plus 160.
Guys, bado tunafanya shopping. Nataka niende nione msichana wangu, nimekuwa upside and down. Mnajua mama yangu alikuwa mgonjwa sana, so vile Bella alianza kugonjeka singeweza kukuja kwa sababu nilikuwa nashughulikia mgonjwa, lakini wakati nimepata chance lazima niitumie.
660. 690.
Okay, 690.
690.
Okay. Cha tulipe bill za wenyewe tusipigwe na mawe huku.
Niweke na bag.
Yes.
Nalipa na M-Pesa, nalipa na buy goods, eh? Pale lipa na M-Pesa, okay.
Ningeweka kwa box.
Niweke kwa box. Kwa box kweli?
Buy goods.
Eka kwa box tu.
Kozi ya uzito. Hiyo bag haiwezi handle.
Sawa.
Bora mweke karurigi. Kakamba. Ni 6?
690.
Hello my people. Kwa watu wenye mnijui huku.
Yeah, people.
Naitwa Miriam Wanjiru Official. Yeah, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Endeleeni kusupport Pastor Nancy na Mungu atawabariki na atawainua. Yeah, na naona bado Pastor Nancy ni kuanguka na anguka. Endeleeni kushare video zake, like and comment there down. Comments haziko. Nimeona comments haziko. Endeleeni kucomment there down as we are going to support Bella. Yeah. She is a wonderful woman. Imeitikiwa na kila mtu. So tunapoenda, msisahau ku like, share and comment, and God will bless you.
Amen. So, guys, wacha tupe mali zetu. Uko na kakamba? Ndio tusi.
Acha niongeze ingine.
Mnakatanga hapo?
Nzima tu siku na hapa nimekata.
Ah.
Hizi mizigo ni mingi.
Lazima ni unajua ni msichana wangu lazima nimwacheki. Na sijui sasa vile wamekaa. So siwezi nikaenda hivyo mikono mitupu. Lazima at least nifanye kajambo kanini hata kama si kubwa sana guys.
Leta tu hivyo. Nitajua venye nitabeba.
Okay.
Nibebe hiyo simu.
Okay, asante.
Chukua simu hapo.
Karibu.
Okay, asante sana.
Nikusaidie.
Mama utaanguka, wacha.
So guys, tumemaliza. Tunaendelea tukawaone vile wako na tunajua wako sawa bado. So tunaendelea na tunajua Mungu ata tunaendelea tu. Umemiss Bella?
Sana.
Najua mimi nilikuwa nimemiss vibaya sana, lakini sasa
Hizi mizigo ni mzito watu wangu.
na ndio utabarikiwa na Mungu, sawa?
Watu wengi walikuwa wanauliza
Kuna watu wananipigia hapa. Hello. Tuna shoot. Niko goja. So lakini nimemiss Bella.
na mimi, mbona nibebe hizi vitu vizuri zisianguke.
Unajua
Kwani huku kwake ni mbali aje?
nilikuwa nimenini.
Na what happened nini? Na Bella niliendelea?
Wewe hujaona vile amekuwa mgonjwa.
Amekuwa mgonjwa.
Aligongwa.
Watu wengi wameni
Na watu wamenipigia simu sana sana.
Haya, pia wao wamekupigia, pia mimi nimepigiwa na most of the fans juu kwa nini yangu, kwa YouTube yangu namba yangu inakuanga hapo kwa bio.
Yeah. Okay.
So mafans wengi wamenipigia, wameniambia Miriam, enda kwa Pastor Nancy, mwende muone nani Bella amegonjeka ma.
Yeah. Bella. So, lakini wewe si ni mtoto wangu.
So kuna watu wengine, naenda haraka director, kuna watu wengine mafans wengine hawajajua mpaka sahi.
Hawajui. Huyu ni mtoto wangu sasa, nilifikiria so tuona naye ujue akaona mama yake.
Yeah. Na
So guys, tunashukuru Mungu na tunaomba tukute Bella akiwa salama.
tunashukuru Mungu for this far. Director, mpaka viatu zinatoka.
Ni kazi, lazima achape kazi.
Chunga. Enda tu pole pole, pole pole tu.
So Mungu wetu ni mwema na amekuwa mwaminifu, na nimeombea Bella sana na natumaini nitamkuta akiwa mzima.
Tusimame pahali tuongee. Ama
Kwa hivyo, so God is great.
juu hizi vumbi.
God is great. God is great.
Tusimame hapa.
God is great.
Hatutaki muone penye Bella naishi juu ya security purposes.
Yeah. Just security purpose, so tukiingia tu labda ndio tutaonana kule ndani, tukilisifua kule ndani. I think tukiingia tu kwa stairs tutaweza kuchukua juu watu hawatajua ni eneo gani, lakini for hapa sasa siwezi nikaonyesha tuko eneo gani. For security purpose, mnajuanga vile wanakutangwa na wakora, na mimi sitaki nikiwa Pastor Nancy nikute watoto wangu nisikie wamevamiwa juu nilionyeshana location.
Yeah.
So my people, stay tuned. Watu wa Pastor Nancy Official, stay tuned. Tuone vile watoto wanaendelea na Mungu ataendelea kuwabariki.
God bless you.
Aya, sasa ndio tumeanza kupanda. Tuende kwa director, ni mbali, anakanga mbali, najua ni yori yori. Hakukuwa najua mama atachoka. Lakini sasa kwa mtoto lazima ukuje na upendo, uone vile wako.
Lakini huku ni mbali.
Si mbali.
Kwani hakuwa anafikiria tunaweza kuja huku?
Hey.
Ashuke shuke.
Ashuka shuka juu yako Miriam.
Hakuwa anatuconsider.
Anasema tufanye practice. Mafuta ishe.
Tizi lazima by force.
Tizi lazima. So guys, tunaendelea. Oh my God. Hey. Hey, nikutoka.
Guys. Hey.
Guys,
Huku ni mbali. Hai.
we are going, we are all going up.
Pastor J. Shuka haki. Hai hapana.
Consider nani?
Hey. Consider our pastor. Pastor Nancy.
Na mama yake. Na mama ya Bella.
Mama ya Bella.
Tumezeeka bwana. Acha kutupeleka mbio. Tulienda mbali. Ui. But iko sawa. Iko sawa?
Huko ni kwao, huko ni kwao.
Ni kwaje iye?
Waimbie ile wimbo ya tukienda tukiwa wageni. Naimbango aje?
Sasa unaniambia nini?
Hey.
Na sijui.
Kaji. Kwani unadhani hata tunaweza load hizi stairs? Huh? Hey, my director. Pole pole haki. Tusikufe hata kama tunaenda kuangalia Bella.
Bwana, tunafaa tufanye gym.
Jim.
Gym. Na kukimbia. Eh?
Hey. Na watu bado wanaendelea kuombewa?
Eh. Watu bado tunaendelea kufanya kazi ya Mungu.
Na I think ndo tunawasikia. Tunasikia Pastor J.
Eh.
Pastor J anaongea, twende tumsurprise. Twende tumsurprise.
Unajua kijana wangu nilimuendorse as a pastor.
Twende tumsurprise. Nyamaza, tumsurprise.
Amefanya kazi nzuri sana.
Tumsurprise. Nataka tumsurprise.
Amekuwa akiombea watu.
Nyamaza. Director. Tumsurprise, tumsurprise.
Tumsurprise.
Tumsurprise director. Director, pastor, kaa hapo kando. Tumsurprise. Ni nini? Tumsurprise. Hakuwa anajua tunaingia, tunakuja. Hatukuwa tumepiga simu. Niliona malalamishi zenyu na ndio maana tukadecide kukuja. Wacha tuone venye wata behave tukiwa surprise.
Turudi nyuma situone. Sasa surprise. Unajua ni vizuri tumfanyie surprise.
Hebu niweke vitu.
At least asikie vizuri. So mimi nashukuru Mungu. My guys, my viewers, nawashukuru sana kwa kule mmenitoa from 1K to 5 point. Nimemwona mkono wa Bwana. Msilale watu wangu, watu wa nguvu. Ni push, push, push.
Na watu wako wanalala.
Wamelala sana.
Wamelala.
Sana sana. Sijui kwanza hata wameenda wapi.
Video moja 94 viewers.
Imagine, imagine guys.
Hata haijagonga 1000 ama 500 viewers.
Guys, mliacha kushare. Share the video, share the video, comment, like and like and subscribe.
Amelala.
Na Mungu ataendelea kuwabariki.
And comment.
And comment, you guys. Comment. Sasa tugonge pale kwa comment.
Lakini pastor unafaa ku commentia watu wengine. Watu wakikukomentia hapo pia wewe una comment.
Oh, unajua ile sikuwa na comment ni ile mama na nilikuwa na stress watu wangu. Si unajua na wanga narudisha comment. Lakini sasa mama yangu alikuwa mgonjwa, I was so down. So singe ndio mlikuwa mnaona siwarudishi message, lakini si ati sitaki kuwarudishia, nawapenda watu wangu, watu wangu wa power nawapenda sana.
Na mama ametoka usi, waambie hivyo.
Na mama ametoka hosi, tumemwona Mungu. Hata kama ametoka hosi bado ako na daktari kwa nyumba, kwa sababu therapist, anaitwa therapist wake lazima afanye nini?
Hebu kuja hapa watu watoke kwanza. Watu wa hii area.
Lazima aonekane na therapy. So tunamuona Mungu, tunaendelea kumuona Mungu akiwa mwema. So guys, tunashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake na mapenzi yake ya ajabu. Nawashukuru sana kwa wale wamekuwa wakinisupport. Nawapenda sana watu wangu wa power. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuinua. Tusilale kwa channel yetu, tuendelee kuona channel, like, subscribe, share, comment, na Mungu ataendelea kukubariki na hata kukuinua.
Hey.
Tuko kwa Bella, tunataka kumsurprise. Kwa sababu hey, alikuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa sana. Bella amekuwa mgonjwa, mama yangu amekuwa mgonjwa. So nikasema hii ka chance Nimeona nikuje nimuone, alafu ndio nione amefikisha wapi ama akoaje, health yake iko aje, juu nilikuwa nasikia anawekewa sumu. Tumemwombea sana sana, nimeombea Pastor J sana, nimewaombea sana. Mnajua hawa tumetoana mbali. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki. Wacheni sasa tuendelee kuona msichana wangu, tuone kako namna gani, kako namna gani. So Miriam, nikwambia utanifuata tufanye kazi ya Mungu na unafanya vizuri.
Wewe kama uko hapo na shida, usikose kutupigia simu. Guys, ndio hiyo.
Hey!
Nyamaza. Ndio hiyo guys, ndio hiyo sasa. Hajui kama tuko.
Hajui.
Hajui. Kwani anafanya nini? Ana wao.
Labda unajua ni mgonjwa.
Kwani wamezima stima? Ndio huyo.
Ah, mom.
Hi.
Hi.
How are you?
Guy, Miriam.
Eh?
Good.
Mambo.
Poa sana.
Sasa karibuni.
Poa.
Aki hata si nimefurahia yani
Karibuni.
Ah, ingia tu.
umetukaribisha.
Ingia tu.
Karibuni.
Oh.
Karibuni sana.
Asante.
Asante. Oh.